Wazi na mahakama hii kuu. Lakini kwanza tuangazie swala hili la kilimo ambapo gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki anaitaka serikali ya kitaifa kuzikabidhi serikali za kaunti jukumu la kuwanunulia wakulima mbolea. Akizungumza jijini Mombasa kwenye kongamano la Wizara ya Kilimo la kujadili swala la mbolea, Njuki amesema kwamba wakati mwingi mbolea ambayo imekuwa ikigawiwa wakulima ni tofauti inayohitajika. Mfano, wakulima wengi wamekuwa wakipewa mbolea ya upanzi wa mahindi ile hali wanajihusisha na kilimo cha mimea tofauti. Aidha, anapendekeza serikali za kaunti kutengewa fedha za kuwanunulia wakulima mbolea, hatua itakayokabili changamoto za usambazaji wa mbolea ghushi kwa wakulima.
We have a number of issues which has come up, and we want to emphasize that we are intensifying our collaboration, the national and county governments.
There are a lot of donor programs in agriculture. If there is no co-creation between the counties and the national government and the donors in these programs, then they will not achieve what they are intended to.
We cannot have fertilizer there is one size fits all for every part of Kenya. There are people who usually do crops that are different from what the fertilizer is meant for, for the maize growing counties. There are counties that do potatoes, there are counties that are doing sorghum, there are counties that are doing different things. So this idea of one size fits all fertilizer for everybody in Kenya is a wrong notion.
There is no way we are going to work without collaboration. Food security in Kenya is a key issue, and therefore this meeting is meant to streamline how the programs and projects will be undertaken by both levels of government.
Ni afueni kwa wakulima wadogo wadogo Makueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano